Kwani umetokea kwenye video ya Dulla? Mliungana ili kufanya ile video?
Sikuwa najua nini ambacho kilipangwa. Sikuwahi kuhisi chochote kwa sababu sikumuona Dulla. Kukaa kimya ni jibu la mpuuzi na mpumbavu. Mimi na Dulla siwezi, sijawahi kukutana naye na kukutana naye tukazungumza chochote. Mimi waga sidili na masnitch. Huyu mwamba hana upendo na mimi.
Hana love.
Ni mtu ambaye anahitaji kuniona mimi nikiangamia au nikipata matatizo au ni vipi.
Okay. Na Zaylissa mko sawa?
No, siko sawa naye. Yaani sasa hivi angekuwa anatoka labda na brother wangu Jux kabisa, mimi I don't mind.
Hi there, hi there. Mimi najua nyinyi mnapenda vitu vizuri na ndio maana siku zote nawaletea vitu vizuri kwa ajili yenu tu. Hii inaitwa E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, and of course na hakikisha unapata habari kiundani kabisa. Yaani kama kuna kitu ulikuwa unajiuliza, nataka tupate majibu yake kwa pamoja. By the way, niko na ndugu zangu kabisa hawa wanaitwa Mtash Motors, wako zao pale Akachube Road Makumbusho. Wanataka gari kali, unafika pale ofisini kwao, basi unajipatia kile kilicho bora. Lakini pia kama unataka kompyuta, niko na ndugu zangu wanaitwa Webline Computers, wanapatikana Kariakoo. Make sure unawacheki Instagram kama Webline Computers. Niko nao hapa, wanahakikisha mimi na Mingo Classic tunapiga story classic. Hi Mingo, you good?
Shwari. Yeah, I'm good.
Sogelea mic tupige story sasa.
Kumbe mic iko mbali.
Yeah, naona kama unaongea kwa mapose na we na mapose na yeah, you good?
Okay. Hapo vipi? Yeah, I'm good.
Mbona unapenda kuvaa kama miaka ya 80 80 80 hivi?
Sometimes tunapenda kuvaa, mimi binafsi napenda fashion.
Oh yeah?
And kwa sababu napenda fashion, kwa huwa naangalia kitu gani ambacho mimi na feel kufanya.
Okay.
Kuna kina Tupac walifanya vitu miaka 70, 60 huko, kina Nelly, 50 Cent na vitu vingine.
Na Nelly 50 Cent.
Alafu pia by the way, nashukuru Mungu sio wa 2000 huko, ni wa 90 90 huko kidogo. Na adapt tabia za kaka zangu, Kuna tabia za kaka zangu pale kidogo nazi adapt, yeah.
So haijakuacha sana. Okay. But by the way, napenda the way unazingatiaga dress code zako na nini, unaendana na mazingira. Haukuwahi kufikiria kuingia kwenye modeling? Ushafanya kazi ya kuwapiga watu picha. Ukufikiria kuingia upande huo?
Mimi binafsi yangu sikuwahi kutamani kuwa modo.
Why?
Kwa sababu haikuwa hobi yangu. Yaani mimi binafsi sijawahi kutamani kuwa modo.
Okay.
Ila mimi napenda fashion.
Okay.
Sio, sipendi kuja kuwa modo, lakini na imani naweza kuwa icon. Yani nikawa modo wangu mimi mwenyewe, yani najiendesha the way ninavyotaka kuwa, watu wakaadapt vitu kutoka kwangu mimi yani.
Okay. Utaki kuwa chini ya agents na nini?
Yeah, sure.
Wewe tena. Jamani. Unaanzisha sasa close line yako.
Yeah, sure.
Okay. I'm looking forward for it.
Yeah.
Si tunakuwaga tunapeana vile kama watu wa Marekani, ukianzisha nguo zako unawagea mastaa wenzako. Mimi na Rick.
We na Rick yule kule.
Usitusahau. Usitusahau.
Nisikize, sasa nitakutafutia sample yako kwa wewe.
Yeah, ukiachia nguo zako. Oh, that's nice.
Kwa sababu
Karibu bana. Hii ni mara ya kwanza tuna so mara ya kwanza.
sio ya kwanza.
Studio.
Studio ni mara ya kwanza.
Yeah. Karibu sana. Una ngoma mpya wewe.
Asante sana.
Mziki umekupenda eh?
Mimi ndo naupenda.
Haujakupenda bado?
No, tupo kwenye process za kupendana.
Umeuchumbia sasa hivi eh?
Sasa hizi sana na uhonga yani, na uhonga.
Tunaelekea kwenye ndoa.
Unajua?
Ngoma yako ngapi?
Actual official kabisa hii ni nyimbo yangu mimi ya pili. Yaani nikisema hivyo namaanisha kitu kimoja, kwa sababu wimbo wangu kwanza niliutoa official kabisa, ameachi, no, ameolewa.
Ya pili? Ameachika. Oh, ameolewa.
Baada ya ameolewa ikawa tu bonus track pale, bila video, bila chochote nikafanya. So mimi sihesabugi nyimbo kuwa official kama sina video ndani.
Ah, that's bad.
Binafsi yangu. Kwangu mimi, lakini sio kwa watu wengine.
Okay, to me that's bad. Okay.
So mimi waga naheshimu wimbo ambao nimesha ufanya video, nasema huu ni wimbo wangu official. Ina maana nimesha invest, nimeutumia pesa. Ukifeli utaniumiza.
So ameachika uwe hesabi.
No, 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 ni wimbo wangu.
Si hauna video?
Hauna video lakini ni wimbo bonus track. Unaona sasa nikisema bonus track, yani ni wimbo ambao niliutoa lakini kama zawadi tu, kwa maana sikupigia plan zozote.
Acha kusema zawadi wakati tunaijua story.
No, no, ilikuwa ni zawadi tu.
Zawadi kwa nani?
Kwa Tanzania?
Yaani aolewe aachike utuambie zawadi we.
No, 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 no. Yaani sasa kwa sababu mimi ujue tunarudi pale pale kwenye sanaa ya muziki, mimi bado ni msanii mchanga. Yaani mimi naanza moja. Umeelewa? Kwa natakiwa niwe na hasira mpya. Yaani mimi sio mtu ambaye labda kwenye muziki kuna watu walishaniamini.
So ni ngoma ya tatu.
Yeah, hii ni ngoma ya tatu.
Lakini wewe unaihesabia ya pili.
Lakini official ni nyimbo yangu ya pili. Yeah.
Niambie nini ambacho kina kudrive sana kuyaimbia mapenzi? Yaani tulikotoka ni mapenzi, umeachwa, sijui nini, sasa hivi tena umempata, sasa ndo umefika. Kwa nini tunaimbia sana mapenzi na tuko mwanzoni kabisa mwa safari yetu?
Unajua kuna mtu ana engo ambayo anaangalia anatamani kuwa vipi kwenye sanaa.
Au na wewe ni king of love?
Wait. Kila mtu ana engo ambayo anatamani watu wampokee kwa namna hiyo. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mapenzi ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukimbia. Ukitoa kwa baba na mama, kuna mahusiano mengine yatakayoendelea kwenye maisha ya binadamu. Tunafanya kazi, tunatafuta hela. Baada ya hela unafanya nini? Ukiwa huna furaha ya mahusiano, huwezi kufanya kitu chochote chenye furaha zaidi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi na imani kwamba sio ninachokipitia mimi muda huo ndio niwafanye na watu wengine nao wapitie.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi kama nikiwa niko single naweza nikaandikia nyimbo ya mapenzi na watu ambao wenye mapenzi wakafurahia.
Okay.
Ikiwa ni muda sahihi wa watu kuipokea, wataipokea vizuri. Ikiwa sio muda sahihi, tutafanya kingine tena zaidi.
Sababu kuna mtu anaweza kufikiria kwamba pale mara ya kwanza uliachwa na yule akaolewa na sasa hivi akaachika, sasa hivi umempata mpenzi mpya. Unajua hizo dots zinaweza kuwepo, eh?
Hiyo umesema wewe.
Probably.
Pia mtu akatazi kuwaza anachokiwaza. Yaani mtu akatazi kufikiria kitu ambacho anakifikiria.
Lakini ngoma ya sasa hivi haiendani na situation ya mahusiano yako.
Mimi nimeandika tu wimbo kwa ajili ya Watanzania.
Are you happy in your relationship?
Wewe unaamini vipi kana na mahusiano?
Sasa ndo unanijuza kama huna. Wadau wazame DM.
No, kwa muda huu bado sijakuwa kwenye mahusiano. Yaani saizi mimi yeah, I'm single.
You single? Are you ready to mingle like your name?
I'm single but I'm not ready to mingle. Yeah.
Oh, that's cool. That's fine.
Sure. Nahitaji kuwa mimi sana kwa muda huu kwa sababu nahisi nataka niuchumbie sana mziki wangu.
Oh.
Yaani natamani kufunga ndoa na mziki.
Okay.
Natamani yani kama napata hela yangu yote, bebe ambaye anatakiwa ale hela yangu sana hadi nilie, yani ni mziki.
Itoke kwenye mziki.
Akinicheat siku moja nilie kwa maumivu makali sana.
That's fine, that's fine.
Yeah.
Okay, Mingo, kwa haraka haraka mtu mwingine anaweza kadhani situation yako ya maisha ndio ilikufanya uingie kwenye muziki, kwa sababu ngoma ya kwanza tu ni ameolewa. Mtu anaweza akasema walipigwa kibuti na Zaylissa hadi akaandika muziki. Kweli mapenzi yana nguvu, ni kweli. Pale ndo uliamua kuanza safari yako ya muziki kwa sababu uliona mwanamke wako ulikuwa naye kwenye mahusiano ameolewa?
Hapana, haikuwa sababu ni yeye mimi kuingia kwenye mziki. Kwa sababu before yeye sijatengana naye kwenye maisha yangu ya mahusiano ilikuwa nashaanza kufanya mziki.
Ulikuwa unaimba? Okay.
Kwa sababu before sijaanza kutambulisha wimbo wowote, nilisharudi kwenye mziki kwa kuanza kufuata process. Yaani kuingia studio, kurecord, kufanya mazoezi, kufanya vitu mbalimbali ili niweze kuja kutengeneza kesho yangu nzuri. Yaani mziki wangu kesho uje kuwa imara.
Okay.
And then katikati ikatokea matatizo ya kimaisha, hujajiandaa nayo kama binadamu. Lakini inaweza ikawa ni Mungu alipanga kwamba okay, anzia hapa. Kwa sababu kiasi kwa sema nitaanza kesho, afu nikawa naona uvivu kwa sababu nitaanza kesho, lakini kuna kitu natamani kama kiwe tayari afu ndo nianze. Yaani kesho labda nikipata kiasi kadhaa ndo nitaanza, kwa sababu najua muziki unahitaji budget, unahitaji investment. Kwa hiyo ikawa kiasi nasema kesho, kesho, kesho. Ila mimi Mungu wangu kuna muda anapenda kunilazimisha vitu. Yaani naweza nikasema sitakufanya leo, akanifanya leo utafanya.
Okay.
Kwa kilichotokea ni kwamba akaniambia leo utafanya. Nikajikuta naingia studio kufanya wimbo ambao una maudhui hayo kutokana na kitu ambacho kilitokea. Na kwa nini nilifanya vile? Kwa sababu kuonyesha ule unyama wangu kwamba mimi ni msanii. Na ndio maana kila aina ya wimbo ninaotoa hauna ladha ya wimbo uliopita.
By the way, wewe ni msanii mkali sana. Nilikuwa naongea na Ricky hapa, nasema kwamba Mingo hii ni ngoma yake ya tatu, lakini utafikiri amekuwa muda mrefu kwenye muziki.
Sure.
Pengine kuupenda muziki kwako kumefanya ujione wewe ni mwanamuziki wa tangu zamani.
Iko hivi. Before sijakuwa photographer, nilikuwa nafanya muziki. Napenda muziki. Nakumbuka kipindi nasoma sekondari huko, tulikuwa mtaani kwetu, tujue sisi watu wa mtaani tumekuwa Rich Mavoko, Mila, tulikuwa Waiton, Buguruni.
Mila yule wa Wema kipindi kile?
Yeah. Mila anatoka pale, mimi tunafanya mazoezi ya muziki pamoja, skita huko wapi, yani tunaenda kufanya mazoezi.
Wewe uiangalii photography huko.
Bado, yani kwa sababu ilikuwa ni enzi ya shule, unajua Mila mwenyewe alikuwa anasoma, tunafanya muziki lakini yani no, tusoma shule moja, lakini kilichokuwa kinatokea ni kwamba watu wa mtaani, alafu tunafanya mazoezi ni sehemu hiyo moja, alafu ghafla Rich Mavoko asha hit, Waiton naye katoka mtaani ka hit kidogo, masebene nini, alafu kidogo unakuja hapo naangalia Mila naye anaondoka.
Mmesoma shule moja? Okay. Mnakutana mtaani. Kuna ngoma yake ilifanyaga vizuri, eh?
Inakuwaje? Kwa hiyo tulikuwa tunapambana muziki tukiamini kwamba ipo siku tutafika, sababu tukatoka ile mentality ya kwamba waliofanikiwa watu wa kishua, waliofanikiwa pia wapo watu wa mtaani, sababu kwa kipindi kile Diamond ameshatoka, yani ana hit.
Itakuwa sawa. Na yule aliwa inspire wengi.
Yeah, sure, kwa sababu Kwa hiyo mimi nilivyoona nafanya hivi muziki 2008, 2009 nafanya muziki, lakini ikawa mbona sioni njia, kwa sababu hakuna mtu anayenitambua yoyote. Mimi nikaamua kufanya vitu vingine. 2010 namaliza sekondari, 11 pale. Mimi nikaanza kuwa photographer. Na before kuwa photographer nilianza kuwa director. Na udirector ulikuja kutokana na situation ya muziki.
Uli direct video yoyote ambayo ilifanya vizuri?
No, ilikuwa na kama mara nyingi kwenye video za watu, lakini mimi sio official director, director yupo mwingine, tunafanya vitu kama vile.
Okay.
Sababu ya mimi kuwa mwanamuziki, ya kuwa photographer ilikuwa ni muziki.
Na ulianza na Jux?
No, sikuanza na Jux. Ilikuwa ni muziki. Mimi story yangu ni ndefu kidogo. Nilikuwa naenda kutafuta label, record label, studio, tukakutana na mtu mmoja anaitwa Suki miaka hiyo. Suki akaniambia, mimi naweza kukufanya ukawa label kwangu, lakini kitu ambacho naweza nikakifanya kwa muda huu, nataka ushoot video yangu kwanza. Nikishamaliza kushoot video yangu nitakuja kufanya kazi na wewe ya muziki. Mimi binafsi nikawa nimekaa fresh ninangojea. Mdogo wangu mimi alikuwa ni mtu mmoja wa kuthubutu sana. Umeelewa? Nilikuwa naye siku hiyo sababu alikuwa anapenda sana ninachokifanya. Akasema paka, akatokea pale akasema, mbona sisi tunaweza kushoot video? Sijawahi kushika kamera kushoot video. Afu yeye akasema kwamba si mbona tunaweza kushoot video?
Na yeye mwenyewe hajui.
Yeah, wote sisi ni tunathubutu, yani ni yani ni yeye ndiye alikuwa ananiambia twende tukatafute lebo.
Kama kuthubutu. Anatafuta nafasi.
Yani yeye ni mtu ambaye anapenda. Hadi leo bado anafanya production, anaitwa Shevisa. Akaniambia bwana, hem tupe video sisi. Yule brother akatuangalia, madogo. Unajua kwa sababu enzi hizo huyo ndo nimeshatoka, yani ndo nimetoka shule, yani ndo bado yani mdogo mdogo fulani yeye.
Vidogo vidogo.
Akamwambia madogo, mnaweza mkaua? Tunaua. Akasema hem niambieni mnaweza tukafanya nini? Tukafanya hivi na hivi. Akasema ngoja niwape budget. Shilingi ngapi? 200,000. 200,000 2010 unaijua vizuri.
Nyingi nyingi.
Ni hela fulani hivi. Kwa tukachukua ile 200,000. Tukaenda kushoot video. Nakumbuka model wa video ile alikuwa ni huyu Amri the Business, msikizi anaitwa Mtaka Mta.
Yeah.
Mimi ndo nimemleta mjini yani kumshoot video yule. Alikuwa model yule.
Amri.
Amri the Business alikuwa model.
Manager yule. Okay.
Unaelewa? So nikamshoot.
Sasa nani alishoot hapo wakati nyinyi hamjui?
Tulienda location.
Mnaenda location hamjui hata kuwasha kamera hamjui.
No, kilichotokea ni kwamba mimi kwa sijai kuogopaga kitu. Na yule mdogo wangu naye hajai kuogopa kitu. Tukaenda tukakodisha kamera kwa sababu tulikuwa na idea tu kwamba inawashwaje, inafanywaje, tushike twende tukafanya kazi. Unaelewa?
Michezo hiyo.
Tukaenda tukashika kamera tukaanza kushoot.
Ilikuwa nzuri?
Video ilikuwa nzuri. Lakini sasa ilichokuwa kimetokea ilileta matatizo kwa sababu yule mtu ambaye sisi tulikuwa tunashoot afu hatujui kuedit, tukampelekea mtu akatueditie.
Okay.
Ikawa tukienda kufuata video inaleta ina makosa mawili matatu. Yule mwenye video anasema, "Hem, naomba ni edit nikiwa pembeni." Kimbembe. Hatujui kuedit. Ikaenda hivyo hivyo hivyo. Mambo yakaenda hapa na pale kidogo, tuka separate mimi na mdogo wangu. Yeye akaendelea na production, mimi nikawa napiga piga picha hivyo hivyo na vitu vingine. Msanii wangu wa kwanza kufanya naye kazi official alikuwa ni Shilole.
Ah, that's new.
Yeah, Shilole, sijui Igunga zile.
Kipindi hicho anatamba na ngoma gani?
Mbona penda ni ode boss.
Igunga.
Yeah, sure. Shilole mimi ndo nilikuwa msanii wangu wa kwanza kabisa kunileta kwenye industry.
So nani alikukutanisha na Jux?
Story ndefu, yani ndio maana nakwambia story ilienda. Mimi nilifanya vitu vingi hapo katikati.
Okay. So ukaenda up kuwa na Jux.
Subiri basi. Na ndio maana mimi ilikuwa okay.
Nataka tuifupishe story.
Ulikuwa unataka nini kujua?
Nataka nijue tu hiyo kukutana na Jux and then ukaacha upige picha ukaingia kwenye muziki.
Okay. Kufanya kazi na Jux ilikuwa tulikuwa tunaenda kwenye mafiesta, mimi nishakuwa mpiga picha wa Clouds pia kwenye XXL.
Okay. Okay.
So tulikuwa tunaenda mafiesta yale, tukienda kule mimi nafanya kazi kwa ajili ya Clouds na watu wengine. Napiga piga picha mara Vanessa, mara nani, mara nani. Nikaanza kufanya kazi na Vanessa Mdee before Jux. Vanessa Mdee mimi ndo alikuwa msanii wangu yani ambaye nafanya naye kazi. Lakini haikuwa official kabisa, lakini nilikuwa nafanya naye kazi nyingi yani. Tena mimi na marehemu Zuchiro tulikuwa tunaendaga naye mara nyingi sana.
Rest in peace.
Tulikuwa tunaenda pale kwa Vanessa, Juma pia alikuwepo kwenye mara nyingi.
Vanessa. Ndo kipindi ana date naye.
Yeah, tunaenda tunakutana naye hivyo.
Okay.
Kwa unapomfanyia kazi zake anapenda, anapenda, anapenda. Ikafika time tukaona sisi tuna chemistry zaidi. Yaani mimi na Juma tukaona kama tunaelewana zaidi. Kwa sababu mimi nilikuwa nawaza mbele ya muda, naye anawaza mbele ya muda.
Okay. Okay.
Kwa tukawa nikipiga picha anaona kabisa hii iko mbele ya muda, anaipenda. Una msanii saizi? Anaona sina msanii. And mimi pia sina official photographer na sijakuwa na official photographer. Mimi ndo nikawa official photographer wa kwanza wa Juma. Yaani official kabisa ni mimi ndo wa kwanza.
Okay. Okay.
Yeah.
So kutoka kwa Jux ndo uliamua kuachana na photograph Na kuingia kwenye muziki?
Photography niliamua kuacha ya kutoka baada ya kutoka kwa Jux nikaanza kufanya music.
Ah, okay.
Lakini photography mimi niliamua kuiacha baada ya kuona nimeshakaa miaka mingi, almost 10 years. Nilisema kwamba ikishafika 10 years itabidi ni stop, nifanye vitu vingine ambavyo navitamani kuvifanya zaidi. Fursa pia ya kwamba sasa hivi naweza nikapresent muziki wangu ukafika hata kwa wastani mdogo, lakini ukafika kwa sababu nishapata mashabiki ambao wananifuatilia hata kwa udogo, hata angekuwa watano lakini wananifuatilia.
Connection.
Hebu ngoja niwaonyeshe kitu kingine ambacho ninacho. So nikaanza kuingia studio, nika record, baada ya kurecord maisha yakaendelea.
Hivi followers wa Instagram unao wangapi?
Account yangu ya kwanza ilikuwa hacked. So hii ya sasa hivi kama ina laki na something hivi.
Ile ya mwanzo ilikuwa na
Ilikuwa kama na 400,000 hivi na.
400,000? Ah, wengi. Pole.
Yeah.
So, nyinyi mliungana wewe na Dulla? Kwa nini umetokea kwenye video ya Dulla na ni video ambayo inaonekana kama ni dongo kwa mwanamke wake wa zamani ambaye ni Zaylissa, which is na wewe Zaylissa ni ex wako.
Kivipi?
Mliungana ili kufanya ile video? Ni nani alimapproach mwenzie?
Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, mimi sikupenda kulizungumzia sana, na mara nyingi mimi ili swali silipendi.
You have to answer kwa sababu watu wanataka kujua.
Silipendi kwa sababu nilitaka lipite tu kama lilivyopita. Unajua, kwa sababu kuna muda unaweza ukatamani kitu ukakijibu kikawa ndo kibaya zaidi. Mwanzoni kilivyokuwa niliacha kikanyamaza kimya na hakikuleta madhara yoyote kwangu mimi. Kwa hiyo natamani tuliache hivyo hivyo ili kisilete madhara yoyote kwangu mimi.
You don't think watu wana deserve kujua kwa sababu it's kind of drama, yani wewe na yeye wote ni ma ex alafu mmekaa kwenye video moja. Alafu wewe sio video king kama ulivyoniambia hupendi mambo ya modeling, ilikuwaje ukatokea kwenye video?
Yeah. Yeah.
That's why I wanna know nani alimapproach mwenzake.
Okay. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba mimi hadi leo sijawahi kukutana na Dulla face to face wawili tena hivi.
Ya, hamna scene ya pamoja kwenye ile video.
Na sijawahi kuwa na ukaribu naye wa mimi na yeye kuweza kuongea. Yeah. Kilichotokea ni kwamba sikuwa najua nini ambacho kilipangwa. Wao wanajua zaidi kwa sababu walikuwa wamepanga wao. Kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa nipo na mitikasi zangu tu zingine. Nikapiga simu na director, kuna project lakini ni tangazo. Unaelewa? Sio model but mimi naamini mimi ni icon ambaye nimewa inspire vijana wengi kwenye kupiga picha.
Yeah.
So kwa sababu nimewa inspire vijana wengi kwenye kupiga picha, labda hili tangazo linanitaka niwasilishe kitu cha namna hiyo. Nikauliza tangazo la namna gani, nikaambiwa sio tangazo gumu, ni tangazo tu la kuhusu afya na mazoezi na vitu vya nanilii zaidi. Umeelewa?
Really?
Real kabisa. Mimi nikaenda location na nikaletewa zile outfit ambazo nilikuwa nizipresent za gym na nimefanyia no, nilivaa outfit za nanilii za gym, no, sio za jezi.
Haukuvaa jezi? Okay. Okay.
Na sikuwahi kuhisi chochote kwa sababu sikumuona Dulla na sikumuona mtu yoyote anahusiana na Dulla.
Wait. Sasa Mingo, unavyofanya lile, I mean kwenye ile scene, I don't know kama ndo ilikuwa tangazo au nini.
Yeah.
Unaongea na simu na inaonekana unaongea na mwanamke.
Yeah.
Wewe kwenye tangazo walikwambia unaongea nini pale?
Ndio maana nikamwambia inahusu nani afya, inahusu na mazoezi, fitness. Nikisema afya ya mahusiano, yani ile tangazo lilikuwa linahusu yani mahusiano na mazoezi. Ushaelewa?
Mingo.
Sijui niliandaliwa vipi. Afu kingine ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba unapotokea tatizo ndio unakuwa unajua tatizo.
Okay.
Lakini lisipokuwa tatizo huwezi jua tatizo. Wewe umeniita mimi leo kwenye interview. Nimejiandaa chochote?
No. I just want to know.
No, sorry, no. Naona nakuuliza tu swali. Umeniita kwenye interview, uliniambia chochote ambacho nakuja kufanya?
No.
Kwa heshima yako kwa wewe na kuheshimu, mimi nimekuja.
Yeah. Oh, yeah.
Umeelewa? Nimekuja kwenye interview, sijui unaniuliza nini.
Exactly.
Umeelewa? Nimekuja kwenye interview, sijui umepanga nini. Unaweza kukuta umeweka CCTV camera tangu nimeanza kuingia. I don't know.
Come on, Mingo.
No, sure.
Mingo, mbona kama umetoka kwenye mood?
No, nikisema no, sio kwenye mood. Nikisema hivyo namaanisha kitu kimoja. Tunaweza tukakuta mimi niko free kwa sababu naamini wewe ni familia yangu.
Yeah.
Hauwezi kunidhuru kwa chochote. And then leo ukinidhuru ndo naanza kuwa na ile kumbe tusiamini binadamu.
Kumbe haikuwa nia nzuri, eh?
Umeshanielewa? Nikisema hivyo namaanisha kitu kimoja. Mimi leo naweza nikaja kukuona wewe bila appointment. Na kwa sababu ule ukaribu wetu tukawa hamna tatizo. Mimi niliitwa na director ambaye namuheshimu. Tumefanya kwenye career yetu ya photography miaka mingi, tumeishi na watu vizuri na tumekaa vizuri kwenye tasnia yetu. So anapokupigia mimi simpage mipaka napompigia nipage mipaka. Na kumpa mipaka. Kwamba njoo vipi mwanangu, tangazo langu unanunuliaje shilingi ngapi? Nikamwambia kwa sababu tangazo, I don't know, budget kiaza fresh, I don't know, Tukabageni fresh na kurudia.
I know.
Umeelewa? Hakulipa siku hiyo hiyo. Kakaa siku moja mbili tatu, tukakutana nini, tukamalizana hela. Sikujali.
Nimeitwa location, sijafanya scene yoyote kuonyesha kwamba nina wimbo nafanya. Yaani mimi sikujua chochote ambacho kinaendelea.
Okay.
Na kitu pia ananiambia, hebu ongea na simu. Akunianzia kwamba tu anza kukasirika tu. No. Ongea na simu. Ataongea na simu. Ah, umeongea kwenye low key bwana, hebu changamka kidogo. Ngamba kwani ni vipi romantic? No, yani kama dem, kama umekasirika.
Kama umekasirika.
Mimi nikaona it's not bad.
Kwanza si hujui story behind according to you.
Nikatempa, vitu vingine vikaendelea. Ah, kwa ikaenda, sijui kinachoendelea. Siku naona nakuja kuona video promotions teaser. Teaser ni inahusu nini? Mbona nipo sura yangu kwenye kazi ambayo sijaijua? Nampigia director ashiki simu. Nafanya nini? Sikuweza kujaribu kufanya namna yoyote nyingine. Nikatumia akili yangu ya busara kwamba kukaa kimya ni jibu la mpuuzi na mpumbavu. Maana kwa maana kwamba unaweza ukaongea ukajikuta umeongea vitu vibaya zaidi vikapelekea wewe watu kutokukuheshimu tena.
Okay.
Nilikuwa naweza kuongea chochote na kufanya chochote, lakini nikaona kwamba okay, nia na madhumuni ya huyu mtu kunitia kwenye ubaya, au nia na madhumuni la huyu mtu mimi na yeye tuwe na tatizo, si ndio? Mimi sitaki hilo tatizo.
So let's clear something here. Dulla hakuwahi kukutafuta labda ku appreciate kwa kile ulichokifanya kama unavyosema hakukutafuta yeye kufanya video?
Ile the day mimi na Dulla hatukuwa na mawasiliano na hatukuwahi kuongea chochote.
Hata after video kutoka.
Wait. Hatukuwa na mawasiliano, hatukuwahi kuongea chochote, lakini ikaenda baada ya mimi sasa kutumia hasira nikawa nataka kufanya vitu vya ajabu, lakini moyo ukaniambia no. Hebu nyamaza afu uone nitafanya nini. Kikaa kimeisha maji baridi kama nilivyotarajia kwenye moyo wangu.
Okay.
Lakini ningeanza kuongea ingeleta mambo mengi sana.
Okay.
Makelele ya huku na kule, angeongea hichi, ningeongea hichi, ugomvi ungekuwa mkubwa. Nikasema okay, Mungu Baba, umeniamua kuniingiza kwenye mtihani kama huu wa kugombanishwa na watu wengine, it's okay, acha niupokee. Baadaye vitakuja kujulikana vya kweli, mimi nitakaa kwenye sehemu salama.
Lakini I thought wewe na Dulla hamkuwa kwenye mawasiliano mazuri kwa sababu wimbo wako wa kwanza unavyotoa Dulla ndo alikuwa anamuoa ex wako.
Sure, na mimi na Dulla, mimi hadi kesho mimi na Dulla hatujawahi kuwa sawa. Mimi na Dulla siwezi, sijawahi kukutana naye na kukutana naye tukazungumza chochote. Na sidhani kama kuna siku tutaweza kukaa kuzungumza, japokuwa muziki una story ndefu bado na napambania muziki wangu, siwezi jua baadaye, lakini kwenye kichwa changu mimi sijawahi kutamani kuwa karibu na Dulla.
Okay.
Na siwezi kutamani kuwa karibu na Dulla.
So unaweka wazi kwamba kuonekana kwenye video yake ilikukata sana.
Ili ni disappoint. Hasa kitu ambacho kiliniumiza mimi, Idi ya mwaka jana ndio Idi ambayo ilitokea moment hiyo ambayo alifanya.
Wanaoana.
Siku ya Idi mimi haikuwa nzuri kwangu. Do you hear?
Yeah.
Idi ya mwaka huu ndo ametiza tena hii. Sasa mbona kila anapofika hii siku anateswa na mimi, yani ana nini, ana nini, ana nini, ana nini?
Mbona kama nataka iwe ngumu kwangu?
Kwa sababu mwanzo tuligombana, kwa fika hadi hatua nikamwambia okay mwanangu, unatamani tufanye ugomvi mimi na wewe, tutafika pabaya. Lakini nikaona maisha yanatakiwa yaendelee.
Yeah, sure.
Umeelewa? Tena mbona anarudi tena kwenye kunitafuta engo gani tena? Nini shida? Nimemfanya nini? Nimemkosea wapi? Kama kuna sehemu nimemkosea, just tell me kwamba bana mzee, mimi sikupendi tu.
Asema.
Au mimi bwana natamani tu wewe ufike hatua uyumbe, mambo yako yasiwe sawa. Umeelewa? Sababu kulikuwa kuna disappoint mimi ambaye naanza kazi yangu upya. Yaani mimi muziki ni mchanga. Sasa ndo kwanza na uhonga honga. Yaani ni demo ambaye namtongoza yani.
Unifikishe sehemu.
Yaani hata kunikubalia ile kwamba